Mpaka saa hizi wanaangalia huko
Alhamdulillahi rabbil alamin,
wale wanatakiwa waangalie
wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
alayhi wasallam.
na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Muhammad aya 33 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala tubtilu a'malakum, mkifanya jambo la kheri lenye kuwapa thawabu, hakikisheni jambo lile mnalilinda na wala msiliharibu. Wala tubtilu a'malakum, msiharibu matendo yenu ya kheri mlioyafanya. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Baqara aya 264, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu thawabu za sadaka zenu kwa kusimbulia na kukera. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul An'am, walau ashraku lahabitu anhum ma kanu ya'malun. Watu wameongozwa katika Uislamu na kwa kupitia Uislamu watu ndio wanaongoka, lakini siku mtakayoamua au watakapoamua watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la habitu anhum ma kanu ya'malun, yale yote walioyafanya yatafutika. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Maida aya ya 5, waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu, mtu yoyote aliyekuwa ndani ya Uislamu akaja akakufuru kuipinga imani ya Uislamu akaingia kwenye imani nyingine, faqad habita amalu, matendo yake yote yamefutika. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye siku ya Kiyama ama katika maisha ya akhira atakuwa katika watu waliopata hasara. Mwenyezi Mungu akasema tena katika suratu Az-Zumar aya 65, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, Muhammad, hakika umepewa wahi na wale ambao waliopita kabla yako, mitume mingine nayo ilipewa wahi, wahi mkubwa walioambiwa kusema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema la in ashrakta, wewe Muhammad ukiacha kumwabudu Mwenyezi Mungu ukaabudu kitu kingine ukawa mshirikina, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yamefutika, hakika yatafutika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika watu waliopata hasara. Aya zote hizi tulizonukuu takriban 6 ama 5 zinatuonyesha kuwa kumbe upo uwezekano wa ile kheri uliyoifanya ikafutwa. Kila mtu ajitahidi kadri ya uwezo kuto kufanya mambo ambayo yanaweza kufuta zile kheri zake.
Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Barakallahu lana bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Nakuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanatusaidia kututajia mambo ambayo ukiyafanya yanafuta amali zako za kheri. Wanaziita mubtilatul a'mali saliha, mambo ambayo yanabatilisha vitendo vilivyokuwa vyema. Na wanachuoni wanatusisitiza wakitueleza kuwa kila kheri unayoifanya mbele ya Mwenyezi Mungu ina mizani na ina thawabu, lakini kheri hiyo hiyo kuna mambo ukiyafanya hiyo kheri inafutwa ama kuharibika kabisa. Wanataja cha kwanza kabisa, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya shirki. Na shirki zimegawanyika. Wanachuoni wanasema kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Shirki kubwa ni kuabudu asiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inasemekana kuwa wapo watu wanatafuta mali kwa njia za shirki, ima mizimu na mambo mengine ya kishirki. Lazima uelewe kwa kitendo hicho cha kutafuta mali kwa kupitia shirki, matendo yako ya kheri yote yanafutika. Pia kuna shirki ndogo, arriya, kufanya jambo kwa ajili ya watu, kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo nalo ni katika jambo ambalo linafanya thawabu zifutwe. Jambo la pili, arriddatu anil Islam, watu kutoka katika dini ya Uislamu. Hili tatizo limekuwa kubwa sana katika jamii zetu. Unaweza ukamkuta msichana anatoka kwenye Uislamu anakwenda kwenye dini isiyokuwa ya Uislamu. Hoja nini? Ni maisha. Hoja si kingine, ni mambo ya kidunia. Kile kitendo tu cha kutoka kwenye Uislamu kwa kufata chochote, awe mwanamume au mwanamke, akatoka kwenye Uislamu, basi matendo yake ya kheri yote yamefutika. Jambo la tatu, tarku salati almafrudha, kuacha swala ya faradhi. Ukiwa huoni umuhimu wa kuswali, alasiri inapita, dhuhuri inapita, magharibi inapita, kheri zozote unazozifanya mzee zinafutika hizo, kwa sababu hujaswali tu. Jambo la nne, wanachuoni wanasema adh-dhulm, dhulma. Dhulma nayo inafuta. Wangapi wanawadhulumu watu?
Ule utafutaji wetu, watu wengine tunatafuta kwa dhiki ya kudhulumu tu, tunadhulumu tu. Lazima uelewe, ukimdhulumu mtu yoyote amali yako inafutika, kheri nyingine zote zinafutika. Jambo la tano wanasema al-ishtighalu biuyubi nnas, kujishughulisha na dosari za watu. Yani wewe kazi yako kushughulikia dosari za wenzako tu. Mwenyezi Mungu atulinde na hili. Kwa hiyo kila mtu ajue amali unayoifanya ukiwa unafanya shirki inafutika amali yako, ukiacha kuswali inafutika amali yako, ukitoka katika Uislamu ukaenda kwenye dini nyingine unapata hasara ya hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza sana katika sehemu ambayo mwanadamu huenda asijijue, ni suala la ria. Ria ni kitu cha ndani, mahusiano yake unakuwa ni wewe na Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume anasema inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, katika jambo ninaloliogopea mno kwenu ni shirki ndogo, nayo si nyingine ni ria. Mtume anatuhadithia watachukuliwa watu watapelekwa peponi, milango ya pepo walillahi alhamdu iko wazi, watu wanataka kuingia, panatoka tangazo, simameni. Halafu panatajwa mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, fulani kaa pembeni, fulani kaa pembeni, fulani kaa pembeni, mliobaki ingieni peponi. Watu wanaingia, watu wanakuja, ya Rab, mbona sisi hatuingii peponi? Anasema nyewe wataalamu mliosoma hamkufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mlikuwa mnatafuta umaarufu duniani. Nyie mnaotoa sadaka mlikuwa mnatoa sadaka kwa kutafuta umaarufu duniani, mmeshapata. Wanazuoni mmetoa mawaidha, mmetoa darsa ili mjulikane kwa nyewe wanazuoni, hamkufanya kwa ajili yangu mimi. Mnabadilika, mnabadilishwa, mnarudi katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde katika hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.